Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Viongozi wa vyama vya msingi wilayani Kaliua wametahadharishwa kutoiba fedha za wanachama wao, kwani mbali ya kuwakatisha tamaa pia wanakuwa wahujumu wa ushirika. Mkuu wa wilaya ya Kaliua Abel Busalama ametoa tahadhari hiyo baada ya kukabidhi fedha zilizoibiwa na viongozi wa Mwananchi ya Amcos ambazo zimeokolewa na TAKUKURU.
Mwache kuendesha vyama vya msingi kimazoea mlivyokuwa mnaendesha zamani. Hii ni pesa ya wananchi ambayo ni ya moto. Takuja kupata matatizo makubwa sana, kwamba sasa TAKUKURU imeimarishwa sana kisheria na kiutendaji. Hapa kuna wanachama ambapo tukio hili linaonyesha kabisa dhuluma huwa haifanywi na viongozi peke yake, bali ni hadi wanachama. Sasa wewe mwanachama wa chama cha msingi ni kupewa malipo kwa ajili ya mauzo ya mazao yako. Sasa wewe katibu manager au katibu au mwenyekiti anakuambia bwana, nimeweka kwenye akaunti yako kiasi fulani. Ilitakiwa wewe ndio wa kwanza, kama hujashirikiana naye uwe wa kwanza kabisa kuarifu viongozi wa serikali, hata kuiarifu TAKUKURU kwamba jamani, kwenye akaunti yangu mimi zimeingia milioni 5 na benki statement imeonyesha ameingiza fulani.
Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tabora Musa Chaula amesema TAKUKURU baada ya kupata taarifa kuhusu kufujwa kwa fedha za chama cha msingi Mwananchi walichukua hatua na sasa zimerejeshwa.
Shilingi milioni 15,502,050. Kiasi cha shilingi milioni 2,150,692 na senti 75 kimerejeshwa kupitia akaunti ya Mwananchi Amcos iliyoko benki ya CRDB tawi la Urambo. Aidha, kupitia mkutano wa wakulima wa tarehe 10 mwezi wa 9 2020, baadhi ya wakulima na wajumbe wa bodi waliwasilisha malipo ya fedha wanazodaiwa kupitia utaratibu wa chama kwa kukatwa faida zao na wengine kuwasilisha magunia ya mahindi kama sehemu ya malipo ya madeni yao. Hivyo jumla ya malipo yote yaliyorejeshwa kwa chama kupitia deni hiyo, kulipia deni hilo ni shilingi milioni 23,124,613 na senti 5. Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Tabora inaahidi kusimamia urejeshwaji wa fedha kwa wakulima waliodhulumiwa. Hivyo viongozi wa Mwananchi Amcos kwa kushirikiana na ofisi ya ushirika wilaya ya Kaliua wanatakiwa kuwasilisha majina ya wanachama wanaopaswa kunufaika na fedha zilizookolewa.
Mwenyekiti wa chama hicho Selemani Ibrahimu amekiri viongozi wa chama hicho kufunza kutokana na tukio hilo.
Kwa kweli kwa hili tumejifunza mambo makuu mengi sana, kwa sababu vyama vya ushirika vinafanya kazi kwa mazoea. Kwa serikali ya awamu hii kwa kweli iko moto sana. Kwa hiyo kazi za mazoea naomba hasa sisi wana ushirika tuziache. Tukishaziache kazi za mazoea, tuendane sambamba na rais wetu anavyotaka kuwatumikia wananchi.
Fedha zilizorejeshwa ambazo si kama jitihada za TAKUKURU wasingezipata zitagawiwa kwa wanachama waliostahili kuzipata chini ya usimamizi wa TAKUKURU wilaya ya Kaliua.